Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Saturday, the day for healing.
Leo ni Jumamosi, ni siku ya uponyaji.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Turasoma muri Yohana igice cy'icyenda
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza.
guhera ku murongo wa mbere, haravuga inkuru y'umuntu wavutse ari impumyi.
Hapa kuanzia mstari wa kwanza kuna habari ya mtu aliyozaliwa kipofu.
Bibiliya iravuga ngo Yesu ariko arahita
Biblia inasema Yesu akiwa anapita
aca ku muntu wavutse ari impumyi,
akapita kwa mtu aliyozaliwa akiwa kipofu.
yarageze imyaka 40 ari impumyi.
Alikuwa ametimiza miaka 40 akiwa ni kipofu.
Abigishwa baramubaza bati, mwigisha, uyu ni wakoze icyaha cyawe n'ababyeyi be ko yavutse ari impumyi?
Wanafunzi wake wakamuuliza, huyu alitenda dhambi au ni wazazi wake waliotenda dhambi?
None se kubera icyo adakira?
Na kwa nini haponi?
Kubera iki ubumuga bwe butavaho?
Kwa nini ulemavu wake hauondoki?
Reka nkubwire uyu munsi wa none, hari abantu bibaza impamvu y'ikibazo cyawe,
Wacha nikwambie leo hii, kuna watu wanajiuliza chanzo cha tatizo lako.
hari abantu bibaza impamvu y'indwara yawe,
Kuna watu wanajiuliza chanzo cha magonjwa yako,
ariko igisubizo kiri aha.
lakini jibu lipo.
Yesu arabishura ati, uyu nta cyaha yakoze n'ababyeyi be nta cyaha bakoze,
Yesu Kristo akawajibu akasema, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake,
ahubwo ni ukugira ngo imbaraga z'Imana zigaragare muri we.
bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Ubundi ibyo bitabayeho abantu ntibamenya ko n'Imana ibaho.
Ukweli ni kwamba hili kama halikutokea, watu hawawezi kujua kwamba Mungu yupo.
Hatabayeho umuntu wakennye cyane ngo Imana imuteze imbere, abantu ntibamenya ko Imana ikura mu bukene.
Bila kuwepo na mtu kabisa aliyokuwa maskini yule wa hali ya juu, fukara kabisa, na Mungu akamuinua akawa tajiri,
Abantu ntibamenya ko Imana ikura mu bukene.
na watu hawawezi kujua kwamba Mungu anatoa kwenye umaskini.
Hatabayeho umuntu warwaye indwara yananiranye ngo Imana imukize, abantu ntibamenya ko Imana ijya ikiza indwara.
Bila kuwepo na mtu kabisa ameumwa na ule ugonjwa kabisa ulioshindikana na Mungu akamponya, watu hawawezi kujua kwamba Mungu anaponya magonjwa.
Hari ibintu Imana yemera kubibaho
Kuna mambo Mwenyezi Mungu huwa yanaruhusu ili kwa utukufu wake.
kubw'icyubahiro cyayo. Ubu rero none icyo nshaka kukubwira ni iki?
Na leo ninachotaka kukwambia ni nini?
Ibyo bibazo byawe urimo uyu munsi wa none,
Hayo matatizo unayoyapitia leo hii,
iyo ndwara ikurembeje uyu munsi wa none,
hayo magonjwa unayopambana nayo,
ntutangire kuyibona nk'ikibazo,
usianze kuyaona kama shida, bali uone utukufu wa Mwenyezi Mungu.
ahubwo yibone nk'icyubahiro cy'Imana. Tangira ubwete wa ndwara ubayeho kugira ngo uheshe Imana yanjye icyubahiro.
Anza kutamka kabisa, waambie huo ugonjwa, wewe upo ili uweze kumtukuza Mungu.
Tangira kubona uburyo Imana igiye guhabwa icyubahiro,
Anza kuona Mwenyezi Mungu anapoenda kutukuka
uburyo abantu bose bagiye kumenya ko Imana ikiza.
na watu wote wanavyokwenda kujua kwamba Mungu anaponya, na uanze kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Noneho utangiye gushima Imana, ntwongere kuvuga ngo ariko Mana nagucumuyeho iki?
Usianze kulalamika eti Mungu nimekukosea nini.
Utangiye kwicira urubanza,
Usianze kujihukumu.
wikondane, oya, ahubwo shimira Imana
Usianze kujihukumu. Hapana. Bali shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa utukufu wake unaenda kudhihirishwa kwa jina la Yesu Kristo.
kuko icyubahiro cyayo kigiye kugaragara mu izina rya Yesu. Aho urwariye hose, aho uherereye hose, icyubahiro cy'Imana kigiye kugaragara.
Mahali popote ulipo, mahali popote unapoumwa, na utukufu wa Mungu unaenda kudhihirishwa.
Ufite ikibazo mu gitereko cyawe,
Una matatizo kwenye mfuko wako wa uzazi
urababara cyane,
na una
ugira ububabare bukomeye cyane.
maumivu ya hali ya juu.
Aka kanya ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Muda huu umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Uzamukiye muri esitoma kugera mu muhogo,
Ukipanda kutoka huku kwenye mfuko wa chakula mpaka huku kwenye shingo, kuna maumivu kabisa na ulemavu wa hali ya juu.
harimo ububabare n'ubumuga bukomeye cyane. Iki kirasa nka kanseri,
Hili linaonekana kama ni kansa.
ariko ubaye muzima muri aka kanya mu izina.
Lakini sasa umekuwa mzima muda huu kwa jina la Yesu Kristo.
Mu ibere ryawe ry'iburyo
Katika titi lako la kushoto
hari harimo umusonga ukomeye cyane,
kulikuwa kuna kichomi cha hali ya juu, Kulikuwa kuna kichomi na maumivu,
ububabare bukomeye cyane, Yesu aragukijije muri aka kanya.
na Yesu Kristo amekuponya muda huu.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Urabohowe muri aka kanya.
Umefunguliwa muda huu.
Amaraso yawe yavuraga,
Damu yako ilikuwa ikiganda,
ariko ubaye muzima mu izina rya Yesu.
lakini umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu aragukijije.
Yesu Kristo amekuponya.
Ku kiganza cyawe cy'iburyo
Kwenye mkono wako wa kulia
hari urutoki rurwaye cyane,
kuna kidole kina maumivu, na hicho kidole kimekataa kupona.
rwaranze gukira. Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Urakize mu izina rya Yesu.
Umepona kwa jina la Yesu Kristo.
Wari umuntu ufite ikibazo cy'igitigu,
Kuna mtu ana matatizo ya ini, ana kansa ya ini.
kanseri y'igitigu. Yesu aragukijije muri aka kanya.
Yesu Kristo amekuponya muda huu.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Ikibazo wari ufite mu ruti rw'umugongo,
Tatizo ulilokuwa nalo kwenye uti wa mgongo,
amagufa yawe yamungaga,
mifupa yako
yasa nkaho amenagurika.
ilikuwa kama inasagika.
Wagiye kwa muganga bakubwira ko amenagurika,
Ulienda hospitali wakakwambia kwamba mifupa yako inasagika, yani inaachana.
aratana. Izo mbaraga z'uburozi
Hizo nguvu za kichawi zimeondolewa kwa jina la Yesu Kristo.
zivuyeho mu izina rya Yesu. Icyo bagukubise mu buryo bw'umwuka bakavuna umugongo wawe,
Hicho walichokupiga kwa namna ya kiroho wakavunja mgongo wako, umepona kwa jina la Yesu Kristo.
urakize mu izina rya Yesu. Aho untegeye amatwi hose muri aka kanya, waba uri mu bitaro, waba uri iwawe mu rugo, urakize mu izina rya Yesu.
Mahali popote unaponisikiliza muda huu, inawezekana ukawa upo hospitali, ukawa nyumbani kwako, umepona kwa jina la Yesu Kristo.
Hari uwo ufite ikibazo cy'ugutwi k'ububamfu,
Kuna mtu ana tatizo la sikio la kushoto, umepona kwa jina la Yesu Kristo.
urakize mu izina rya Yesu. Urakize mu izina rya Yesu.
Umepona kwa jina la Yesu Kristo.
Ubaye muzima muri aka kanya.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Iyo kanseri ari ku buzima bwawe
Hiyo kansa iliyokuwa kwenye maisha yako imeondoka kwa jina la Yesu Kristo.
ivuyeho mu izina rya Yesu. Icyo kibazo cyakiri mu mubiri wawe cy'indwara
Hilo tatizo lililokuwa kwenye mwili wako la magonjwa kimeondoka kwa jina la Yesu Kristo.
kivuyeho mu izina rya Yesu. Hari umuntu yumvaga ibikoko bivugira mu nda ye,
Kuna mtu alikuwa anasikia wadudu kabisa wananguruma ndani ya tumbo lake, na hao mapepo wameondoka kwa jina la Yesu Kristo.
abo badayimoni bavuyeho mu izina rya Yesu. Abadayimoni bavuyeho mu izina rya Yesu.
Hao mapepo wameondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Umutwe wahoraga waka umuriro,
Kichwa chako kilikuwa kikiwaka moto, umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
ubaye muzima mu izina rya Yesu. Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Urakize muri aka kanya.
Umepona muda huu.
Hari ugukira kw'amaraso ku buryo butandukanye.
Kuna uponyaji wa damu.
Wari ufite kanseri yo mu maraso,
Wewe uliokuwa na kansa ya damu,
ubaye muzima mu izina rya Yesu.
umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Imitsi yawe ifite ikibazo, ibaye mizima mu izina rya Yesu.
Mishipa yako ilikuwa ina matatizo, imekuwa mizima kwa jina la Yesu Kristo.
Buri burwayi bwose bwari bwaratejwe n'abadayimoni
Kila ugonjwa uliosababishwa na mapepo
bwatumaga udashobora no guhaguruka aho uryamye,
uliokuwa unakufanya wewe usiweze kuamka hata mahali ulipolala, leo hii Yesu Kristo amekuponya.
uyu munsi Yesu aragukijije. Yesu aragukijije.
Yesu Kristo amekuponya.
Ukuboko kwawe kwari kwaramugaye
Mkono wako ulikuwa umelemaa, umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
kubaye kuzima mu izina rya Yesu. Igikanu cyawe shingo yari ifite ikibazo, ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Shingo ya kwako ilikuwa ina matatizo, umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Mu mutwe wawe hejuru wumvaga ari igikomere, Yesu aragukijije muri aka kanya.
Kichwa chako huku upande wa juu ulikuwa unahisi kuna kidonda, Yesu Kristo amekuponya muda huu.
Aho uherereye hose wizeye, Yesu aragukijije.
Mahali popote ulipo ukiwa una imani, Yesu Kristo amekuponya.
Icyo cyari kimaze igihe kirekire ku buzima bwawe,
Hicho kilichokuwa kina muda kwa maisha yako ni ili Mwenyezi Mungu atukuzwe.
ni ukugira ngo Imana ihimbazwe. Abantu bose bagiye kumenya ko Imana ikiza
Watu wanaenda kutambua kwamba Mungu anaponya kwa jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu. Urakize, urabohotse, ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umepona, umefunguliwa, umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Kandi uzashingira abandi ntahe kugira ngo bamenye ko Yesu akiza
Tena uwashuhudie na wengine ili wajue kwamba Yesu Kristo anaponya.
mu izina rya Yesu.
Ni kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Turakwakiriye.
Tunakupokea tena.
Wadushingiye nawe kuri nimero ya telefone kuri WhatsApp,
Unaweza ukatutumia ushuhuda wako kwenye namba hii ya WhatsApp
+254
+254 743 94 27 57.
743 94 27 57. Kandi turakwakiriye mu gikorane.
Tena tunakukaribisha kwenye kongamano, itakuwa ni siku ya uponyaji.
Azaba ari ugukira. Ndi sure muzabona impumyi zihumuka,
Nina uhakika kabisa mtawaona vipofu wakiona, wale wasiosikia wakisikia, wale wasiosema wakisema.
ibipfamatwi bizumva, ibiragi bizavuga. Abantu mu buryo butandukanye bazabona gukira.
Kwa watu wote tofauti tofauti mtaona uponyaji.
Umwaka utaha uzinjira mu mwaka uri muzima mu izina rya Yesu.
Utapokea mwaka mpya ukiwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Le 29 kugeza le 31
29 hadi 31 mwezi wa 12 tutakuwa tukianza saa 8
tuzaba dutangira saa 8 muri ground ya Hari Queen Suites Hotel.
ndani ya ground ya Halquin Suite Hotel.
Turakwakiriye mu izina rya Yesu.
Tunakupokea kwa jina la Yesu Kristo.
Umunsi w'ejo dimanche
Siku ya kesho ya Jumapili tunakualika pia.
turagutumiye, dutangira saa 3 kugeza saa 7.
Tunaanza saa 3 mpaka saa 7.
Karibu uzubane natwe mu izina rya Yesu.
Karibu uje uishi pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo.
Ushobora gufatanya nanjye kwatura isengesho.
Unaweza ukakiri pamoja nami ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.